Sasa ndio tunapanga. Juu msichana umeona kitu tumefanya, tulishafanya tukafanya nini? Sisi pande yetu spiritually tumemuokoa. Nyinyi mlienda na yeye. What happened? Hmm?
Mr. Mark and Mr.
Yes.
Jonte. Ile msichana tulienda naye kwa police station na tumemhoji vile inawezekana, lakini tumeshangaa kwamba hatujapata information yenye inatakikana. Ni kama yule msichana hakuwa anashika vitu, memory yake si poa.
Memory. After hizo vitu zote imefanyika bado hakuna kitu.
Hatujakuwa na proper information, hajatuambia chochote. Ama
Mmejaribu hadi lie detector.
Ulisikia kenye yule msichana alikuwa anasema?
Kwa anatoa statement zenye hata hakuna.
Na ndio mimi nataka kuuliza hivi.
Mmejaribu lie detector.
Ni kichwa yake ilikuwako inakaa, nauliza kichwa yake ilikuwako inainuka au ilikuwako inarudi chini?
Tumejaribu na kila kitu.
Ya
No, si ati ilikuwa inarukaruka.
Nikuuliza.
Lakini mzee sasa wewe hata hiyo ni swali gani unauliza ama ni mimi
unaona mzee
Sasa anasema ati
sikuelewi?
mzee
msichana hakuwa laini. Sasa ndio mimi nauliza kichwa yake ilikuwako juu, ilikuwako chini. Unajua lazima hapo aweke balance ndio tuweze kujua na tuweze kushika. Juu anasema hakuwa akielewa. Sasa ndio mimi nauliza kichwa yake ilikuwako kabisa, mkifanya namna hiyo kichwa alikuwa anafanya.
Alikuwa ana behave kama kichwa yake si sawa sana, na tukajaribu na mashine zetu na bado inatoa tu negative.
Ehe. Ehe. Inaonekana tu yeye anakaa kando. Kwa hivyo hii ni mambo inataka nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mlipatia hiyo kazi ya kufanya hiyo kazi, ndio tunangoja hiyo kazi mnafanya mtupatie hapa, ili hata sisi tuweze kujua, au namna gani Mike? Jonte, hiyo mambo unasikia namna gani?
Sasa nyinyi kama watu wa spiritual, sijui unaweza sema nini kuhusu huyo msichana?
Huyu msichana alikuwa possessed.
Alikuwa possessed.
Possessed.
Oh.
Na ile nini tulifanya deliverance yenye tulimfanyia pale. Once mtu ako possessed na ile demon imtoke, unaona, before arudishe senses zake huwa ina take time. Na unaona hiyo ni kama imekaa hapo sana.
Ndio maana tuliwapatia muende na yeye, mumpige interrogation, mumfanyie any type of torturing, ndio tujue kama alikuwa in her senses akifanya hizo vitu zote ama it's only the demon.
Unaona?
Unajua inaweza kuwa the demon plus her ama the demon only. Sasa tulikupeleka ndo ajue kama yeye pia alikuwa anajua yeah, like she did all that thing yeye akitaka.
But you can return his senses, her senses.
Sio sisi, hiyo sasa ni kazi ya polepole.
Hiyo inaendaga kukanyaga tu polepole.
Juu sasa hata tukisema senses zake zirudi, if her senses come back, then the senses will come back with whatever was happening, because whatever she was doing, kama si yeye, if the demon who was controlling her, kama si yeye, hii inamaanisha senses zote zilikuwa za demon. Yeye hakuna kitu anakumbuka. Yeye she's purely blank kwa kila kitu imekuwa ikifanyika.
Ni kama alikuwa anafunganishwa. Unajua kitu cha kufunganishwa, kusema ufungue utakula muda.
Kwa hivyo kama yeye ajui, basi ajui.
Kitu ya kufunganishwa hivi, si lazima ufanye nini?
Because
Uweze kufungua, kufungua, kufungua kuliko kufu. Sasa jibu mlikuwa kwa mnafunga si kutegua.
juu najua if the demon alikuwa ndani yake, kama alikuwa like in human form, hii inamaanisha torture yoyote mngempatia ange break na aseme ukweli.
Mtu akiingiwa na pepo.
Juu yeye ni mwanamke na ni mdogo. Zile pain zote zenye tulikuwa tunampatia hakuwa anasikia kwa sababu ile mapepo zilikuwa ndani yake. Sasa vile mapepo ziko ndani yake na hiyo pain yote na bado hakuna kitu anajua, hiyo basi kuna mambo.
Na mlimrelease.
Yule msichana tumemwacha juu hakuna haja tumweke ndani na atupae, yaani hakuna information.
Mungemweka ndani for safety reasons.
Kwa hivyo
Hatujamweka ndani, hatujamweka ndani, tumemwacha
ani
kwa hivyo inaonekana
arudi nyumbani.
No, lazima mngemweka ndani for safety reasons.
we sasa ninajua mambo yao.
Sasa yeye akirudi nyumbani mambo ifanyike tena arudi vile. Tunaanza square one.
Unaona hawa vile walichukua bibi yangu wakaenda na yeye, inaonekana hata huyo walienda wakamfanya vile.
Na wakina nani walichukua bibi yako?
Wewe
Yaani mzee wewe unaogopeanga tu bibi yako kila mahali.
Mzee, kila
sasa
Hadi police station.
mara ni bibi yako, kila mara bibi yako.
kama walibeba msichana hapa wakaenda na yeye, na sasa hivi wanasema wanamwachilia, tutajua namna gani kama walienda wakalala naye wakamwachilia, alafu anatuambia ati ako na pepo.
Unaona mzee, uko na mind
mzee
Hawa
chafu.
mzee, tuko kazi, hatuna haja na bibi yako.
si ati kusema ati mko kasi. Sasa mimi nahitaji bibi yangu, mimi nahitaji bibi yangu, juu hata
Yaani uko na mind chafu sana.
Sasa wewe uko kutu sana.
sijamuona, sijaona bibi yangu. Alikuwa alienda na yeye.
Sasa tuko na bibi.
Huyo bibi yako tutakupea.
Siku ngapi hujaona bibi yako?
Mimi sijaona bibi yangu.
Bado tuko na huyu bibi
Siku ngapi?
Ati
yako.
Siku ngapi?
ndio kuja kwa hii kazi ofisa. Huyu ndiye alichukua na alikuja kwa kazi, alirudi siku gani?
Wacha kuni appoint mambo ya na mambo ya bibi yako.
Ndio alikuwa anakaa kama miezi 2 bila kurudi kazi.
Mzee.
Saizi tuongee mambo itatusaidia kwa sababu
Sasa ndio tunaongea.
Huyu bibi yako nitakupea wakati
evidence ya kutosha bado hatujapata.
Unasikia?
nisharidhika nayo, sawa?
Sikia, haya sikia. Unasikia? Unasikia ofisa? Kwa hivyo wewe usiki hapa kaa memory hivi.
Wewe pia bibi ya mtu achana yeye basi. Uko na bibi yako.
Si unasikia nasema atanirudishia.
Huyu sitapea huyu mzee until anipatie kila information nataka.
Na ndiye anajua seri. Kwa hivyo niko na ruhusa ya kustaki ofisa. Niko na ruhusa ya kwenda kumstaki ja bibi yangu.
Juu ya nini?
Unataka kunipeleka mbele mimi?
Eh.
Naenda ujaribu tuonane huko.
Wewe uko na documents umeoa.
Sasa hata
Unajua wewe pia nakushuku na wewe bibi yako.
Ulimwangu ng'ombe ngapi?
hebu kwanza ulizwe kwanza, ofisa, hebu uliza swali.
Afande Dan, mimi naona huyu mzee ndiye anaweza kuwa na clear information
Vile naongea.
Ah.
kulingana tu na maongezi yake na vile alitupatia jinsi tunaweza pata huyu msichana, tutoe hiyo nguvu yake. Na msichana sasa vile demon ilitoka, msichana akachanganyikiwa, ajielewi, ajui kitu yoyote. Sasa ni huyu mzee ndiye anaweza tusaidia tena
Kama anaweza tusaidia kidogo.
Sasa kumsaidiaje?
tujue.
Mzee Sam, kama unatuongelesha ongelesha kama unajua unaongelesha serikali. Unajua?
Serikali kuongeleza serikali, kama mngekuwa na ukweli kabisa na hiyo maneno, sasa mngewachilia hiyo msichana.
Kila kitu unasema are being recorded.
Sasa tukimwambia mtupatie, mtafanya nini?
Huyu msichana already ako home.
Mtatoa wapi hiyo msichana?
Already ako home.
Unajua hafai kwenda home huko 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 kwa ile kijiji.
Home wapi? Eh.
Na mbona hamkutuambia?
Na mnasema ako na akigongwa na
Ati mbona
Si nyinyi ndio mlitoa hizo
gari.
lakini wewe
mademons.
Ofisa, na akigongwa na gari.
unajua wewe pia shida yako iko. Mbona hukutuambia?
Hawezi.
Wewe suspect unataka kumwachilia ama
Hawezi namna gani mnasema ako na nini?
Saizi bado
unamuweka kwanza?
Anashikwa na wasimu,
Nyinyi
saizi ako normal,
akigongwa na gari watamtoa wapi?
unaona ile siku yenye tulikuwa pale, mnafaa
saizi ako normal.
Unafuata mpaka wewe ukajua ako nyumbani.
mniambie ati tuache huyu msichana.
Unajua huko hafai kurudi wewe.
Eh, unafuata mpaka nyumbani ukajua ako nyumbani.
Sisi tulimwacha aende nyumbani, sasa hatujui.
Unajua hata nyinyi mtasarariwa na hata nyinyi mtasarariwa na kesi.
Huyo msichana hafai kuenda home, hiyo ni kitu ya kwanza.
Eh,
Ile kijiji hafai kanyaga.
hiyo kijiji eh,
Hiyo kijiji kuna mademons.
Nyinyi mlifanya makosa kumwachilia, mungemwachilia aende home.
wanasema ati wakimwangalia alikuwa kwa mapepo.
Mungetupigia simu basi mtuulize tunataka kufanya aje basi, hamkutupigia simu.
Mkupiga
Hatukupiga.
Shida yenyu
hata mpigia mzee.
Si tulikuambia sisi ndio tuna work, mta work chini yetu. So hakuna haja ya kupiga simu ati we are request for what?
Sasa ona kenye nakukosa.
shida yako ni kiburi.
Ulipiga simu ukapigia mzee muulize kama alifika nyumbani.
Kama ameenda home na hizo mademons wakuje tena, si kazi yenu, mko na spiritual power, mtatoa.
Tutatoa namna gani sasa tujamjua mahali yako na tujamuona.
Na Mama Catherine tunafanya aje?
Eh,
Remember my mom ametekwa nyara.
Na huyu Mama Catherine na nani alimteka nyara wewe?
Huyo Mama Catherine.
Hizo ni swali gani unatuuliza? Wewe unajua nani alimteka nyara?
mtajua hamjui.
Unaona? Na lazima tumalize hapa ndio tuone vile tutafika huko. Tuende tufanye nini?
Na nyinyi mna vile mnatakiwa mfanyiwe nyinyi
Tuokoe mama yangu.
Unakoma, unajua penye yako.
Nani?
hawa.
Huyu
Mimi najua penye yako, si ni Mama Catherine amemchukua?
wewe mzee,
Uko na evidence Mama Catherine amemchukua.
Vile mnatakiwa kufanyiwa nyinyi.
Huyu shetani ndiye amemchukua.
Si ndio?
Ni wewe umemchukua.
Nani mwingine?
Vile mnataka mfanyiwe nyinyi.
Mnajua kama hujasema, kama unasema kitu, sema kenye unajua iko na evidence.
Jonte. Vile hawa wanataka kufanyiwa hawa.
Si ati Mama Catherine ni shetani.
Kwani mimi sijui?
Hawa vile wanataka kufanyiwa.
Na hizo ni nini?
Hii ni kama mbogo hii ni nyasi.
Ni nyati.
Hizo ni nyasi.
mbona na nyinyi mnakaa na wanyama hapa ndani na mjihurumii
Hii msitu inakuanga dangerous.
Hii nilimwambia, nilikuja hapa na
na eh?
Nikuulize, kwani tunaishi hapo?
nikawaambia hii msituni
Unajua wapi unauliza swali gani hiyo?
Kila wakati tukikuja tunawapata hapa hmm?
ni ya milele na milele. Hii msituni. Hii ukiingia hii msituni ni ya milele na milele.
Sasa mko na spiritual power.
Na hii msituni iko na mambo mengi.
Vile tulisema last time, tunataka tufanye kazi pamoja. Unaona?
Yeah.
Ili tushike huyu Mama Catherine.
Yeah.
Yes.
Na we need to work fast before amalize nani? Amalize mamangu.
Point, na ushike point ya we need to work together, not under you. Hiyo mchezo yako sitatutaki.
Na ng'ombe zimetoka wapi?
Ingekuwa mko na nguvu enough, ile kazi tulifanya mngeifanya.
Hapana.
Lakini mulitoroka mkatuachia tufanye na tukawapatia hizi work ya kumshika. So hiyo mchezo yako ya sijui you under me you can't sijui nini, wacha mchezo.
So hawezi fanya kazi
Hizi ng'ombe si hizi si nini za kawaida.
Na sawa, hao watu walijuaje kuhusu hiyo story yote vile tunastahili kufanya ndio tukamate huyu mwanamke mwenye alikuwa anatusumbua na mademons huyu
hao watu.
eh?
Yaani kuuliza huku hapa tukipanga kila kitu.
Hawa,
We, hii tuwasunguse.
sasa hawa ndio watatusaidia sana
Yeah,
Jonte.
eh? Na tena
kuhusu ile
Jonte, hii watu tuwachunguze.
wakuwe chini yetu, si
hiyo lazima.
Hii
Unajua
sisi ndio tunawachunguza,
Twende.
mtu kama Mark na
si
hawa
Jonte ukiacha ni hao ndio wanakuwa mbele, they can rule us vigorously and that one we
Haya,
Twende basi.
can't allow.
sasa tutaenda lakini tutakuja
enda mbele.
So
kuchunguza.
Acha uende mbele, enda mbele.
Tangulia.
Enda mbele na msikio.
Wewe ndio unajua penye tunaenda, enda
Eh.
si serikali iko nyuma yenu.
mbele.
Sasa si umesema sisi tufuate under your rules.
Sasa
Sasa simtangulie twende.
Sasa mngekuwa mbele.
Nyinyi ndio nyinyi.
Mr. Wafula, serikali iende mbele, mimi narudi nyuma au nakaa katikati.
Serikali iende mbele. Si nyinyi mnajua penye tunaenda,
Ah, mnatuweka katikati namna
We are
enda mbele.
gani?
providing for the security bwana. Twende.
Security gani?
Sawa, twende.
Ah, tuende.
Security na kitu kifanyika mnatoroka mnajificha kwa bush.
We. Twendeni, twendeni.
Wewe hatuwezi toroka.
Twende na hiyo kofia yako ya Marlboro.
Tuende tu pole pole.
Wewe mzee. Wewe usiwahi niambie mambo ya bibi yako, umesikia?
Mjenge pole pole. Wewe nitakufukuza. Hiyo nini yako hiyo.
Huyu mzee ni kiherehere.
Hiyo vitu yetu nitakufukuza.
Kuwashinda.
Na dakika mwisho hiyo vitu itaenda.
Nini hiyo itaenda?
Ina makarara.
Makarara ya mtu mzee unataka kupeleka wapi?
Makarara hiyo itaenda kwa sababu kucheza na bibi ya mtu.
Wewe
Kana badala utufikirie vile tutaenda kutafuta Mama Catherine.
Anataka kumaliza sijui makelele, sijui wakelele ya
Twende bana. Wewe na hiyo kofia yako ya Marlboro unatembea tembea aje?
wewe wachana nayo, wachana nayo. Hii pesa ni hii kofia ni ya pesa mingi sana.
Roho yangu.
pesa mingi gani?
Pesa mingi gani?
Ati sasa uvae Godfather, ati sasa unataka tukuheshimu.
Wewe tulia. Fanya kazi. Ofisa Dan. Ofisa Dan.
Yes.
Mimi nahisi kwenda kujisaidia kidogo.
Atunaenda kujisaidia.
Wapi?
Sasa nikuulize, ofisa Dani unamwambia unataka kwenda kujisaidia ndio akusaidie nini?
Kwani nani maana nilisema nyinyi mamende.
Mr. Wafula. Hii msitu ni mbaya hata kama unataka kuenda.
Wewe unaambia mwenzako unaenda kukojoa.
Hapana, sasa nijisaidie kwa nguo.
We hebu songeni bwana.
Toka bana.
Songe, songe, songe,
We
Lazima uambie
songe.
kama unataka kwenda kususu uende.
mwenzako.
Sasa sisi unatuambia unataka kwenda
Enda ususu huko bana.
Utasaidiwa, utasaidiwa.
kususu tusaidie na nini?
Lakini chunguza chunguza maisha.
Wewe unataka unatuambia tuende, unataka kwenda kususu sisi
Lakini
Mimi nashindwa.
itatusaidia na nini?
nilisema tu nyinyi mamende. Ati mwenzako anakwambia ati naenda kujisaidia.
Ati nasikia kwenda kujisaidia.
Eh.
Yeye pia anasema tu.
Pia yeye ako hapa ati enda ujisaidie.
Kwani yeye ndiye anaenda tu kujisaidia.
Ati hii msuti ni mbaya.
Acheni kubonga juu ya kusaidia.
We, unajua Mama Catherine, we have to do something bana.
Eh.
Eh? We have to get that woman before mambo yaharibike.
We have to lure her here man.
Eh.
Hii mambo ni
Kama
Lazima.
mzito.
hatujamleta hapa tummalize, sasa sisi tutafanya kazi gani?
Na nyinyi ndio mko na nguvu.
Tutafute jinsi tutamleta hapa.
Mnajua Mama Catherine ako na nguvu ya uchawi.
Mama Catherine jitokeze.
Wako na nguvu namna gani na nyinyi mko na nguvu?
Nyinyi mko na nguvu ya Mungu. Sasa ombeni Mungu akupe nguvu zaidi umshike huyo mama.
Na akitokea hapa leo mna grab.
Kwani nyinyi hamuombagi Mungu?
Na tutagrab aje na sisi hatuna nguvu.
Shida ni unamtaka alafu akikuja unatoroka.
Ah,
Wewe unaenda unajisuku.
Oi, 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 oi.
Hey.
nini?
Nini?
Oi, oi, oi.
Nini?
Mr.
Aya.
Wafula, nini mbaya?
Hai, hapana.
Eh?
Ni nini huyu?
Hapana.
Nini?
Chenye nimeona huko.
Umeona nini?
Na hatari.
Ni nini na masuruali zako na
Umeona nini?
Ona mpaka inaanguka.
matakataka?
Wa?
Umeona nini?
Sileta hii watu.
Ah?
Unatoa bolingo mbele yetu, tumekwambia sisi ni mamende.
Hawa kazi yao ni kukula,
What is it? Ah, hao watu
Umeona nini?
wanakula, wanasahau na kufanya kazi.
wako na mpango.
Pango gani?
Nimeona pale kitu.
Unaona nini?
Umeona nini?
Ni kama maiti. Maiti.
Wapi mai?
Mtu amekufa na ananuka kunuka.
Wapi? Ai.
Ai.
Ya? Ofisa. Hebu niangalie. Mimi nimeogopa sana.
Wapi?
Ogopa.
Ha?
Ati mtu amekufa hapa.
Wapi huko?
Enda tu pande hiyo.
Wapi hapo? Wewe umeona wapi?
We unaona wapi? Kwani unakuwa na uoga?
We serikali iko mbele, enda uangalie.
Ingia hivi.
Tangulia.
Serikali enda.
Ati serikali iko mbele.
Eh.
Ama huyu ameona vitu zake. Unajua hii kofia yako hata inaanza kunifanya naona ni
Hebu kuja.
Hapana, na
kama wewe si mtu wa kawaida.
ni
Na ina
Unaona?
maiti.
ni maiti.
Huyu. Hey.
Inanuka.
Enda uangalie
Maiti gani?
We enda angalia.
serikali.
Enda confirm.
Serikali si iko mbele.
Serikali ikiwa mbele, hao wengine wanakuwaga nyuma.
Yaani umetoa mabolingo zako nje una hey!
We. Hapana, ongea hivyo.
Enda ingia.
Hapana, ongea hivyo. Wewe yaani umetoka tu hivyo.
Nini?
Unasikia namna gani? Unaona nini?
Unasikia harufu?
Nini hiyo?
Si utuambie unasikia nini?
Unaona nini?
Unaona ama unasikia?
We, the spiritual, hebu kujeni.
The spiritual nini?
Spiritual leaders, kujeni hapa.
Wewe ni mwalimu wangu unaniambia kujeni hapa.
Eh.
Nini hiyo?
Eh.
Wewe si uende mbele, si uende ofisa unatoka mbio hapa kama
Kwani unasikia uoga kwa nini?
Mimi hadi nashangaa kufanya kazi na hao watu ni gani?
Hapana.
wewe si uende kwanza.
Wewe ulisema ulizoea hii, lakini mimi
Enda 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 enda.
Kuja, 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 kuja.
hii hapana.
Hebu enda bwana, tuwe mtafuta.
Ingia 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 ingia.
Sasa nitashuti maiti. Nitashuti maiti.
Bwana
Maiti.
Unajuaje kama mtu anajificha?
Hakuna mtu hawezi toa hivi hivyo ananuka namna hii harufu.
Ati harufu inanuka.
Eh, siku hizi kunakuwa na mambo mengi.
Bwana Wafula, hebu songa bwana.
Siku hizi kunakuwa mambo mengi.
Mzee pole pole.
na iko na harufu.
Huwa funga Wafula watongere, nashangaa hata nyinyi. Na mnasema mko na Yesu wenu.
Eh, ati kusema siku na waafisa.
We.
Eh, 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 eh. Wa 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 wa.
Nasikia harufu. Mzee.
Wa wa.
Nikuulize, ulikuja hapa kukojoa, hii ndio kitu imekutolesha mbio hivyo?
Ai.
Ama hii imetoka kwa nini zako?
Au wewe ndio unafanya hivi?
We, Mr. Wafu. Afisa.
Oh, yes.
Imetoka aje?
Ha?
Mimi nataka kuuliza.
Imetoka aje?
We, hiyo ofisa yako au yeye ndiye alienda huko
Mimi sijaiona hii.
Wewe hujaiona hii na unasema ulikuwa unashoot watu.
akaleta hapa akaweka hapa alafu tunarudi kusema.
Wewe mzee, wewe una complain hata kama unaona hii kitu bado una complain tu.
Na shoot watu sishuti maiti.
Una complain nini wewe?
Siwezi shoot maiti.
Lazima niulize swali. Swali lazima iulize na
Wewe unauliza swali hata kama maiti hii ni nini?
Sasa hata mjakigusa ni nini, alafu mnaanza kucheka. Labda mnajua.
Hii ndio kenye imekukimbiza hivyo?
Kwani wewe unaona kama hii ni ng'ombe ama hii ni nini kama binadamu?
Hata harufu peke yake imenishtua.
Na unasema hai.
Hapana.
Hai.
We.
Ofisa.
Simfungue mchunguze.
Hapana, haiwezi kununuliwa sasa hivi.
Huwezi fungua hii. Hii ni nini?
Unafungua lini?
Unafungua nini? Unafungua nini?
Ama hata tu ni gunia imewekwa hapo.
Jamani. Maybe hata ni mbwa ya mtu aliua akaweka hapo.
Akakuja akaweka hapa.
Na hii harufu ni kama huyu mzee umezoea, hata siona hata
Nani?
Wewe ni nini mzee?
Wewe ndio unaleta hii mtu hapa wewe. Mahali ulikuwako wewe, anatudanganya ati alikuwa kwa ati huko.
Wewe.
Kumbe ni kitu alikuwa anakuja kuweka hapa.
Huyu si mbwa.
Huyu afisa.
Hii mambo yote wewe unajua. Hii harufu yote lakini hata ushtuki wewe.
Nani? Wewe ndio unajua.
Hapana.
Hata mimi nikijaribu kufanya hivi.
Wewe mzee umezoea hadi hii harufu mbaya.
Sikia, unasema hivyo na labda hii mambo ni mlijibu mlipanga.
Na si pia wewe umezoea, si ndio maana umesimama hapa. Na venye inanuka ni kama sijui nini.
Hawa ndio walipanga hivi. Hawa.
Huyu ni binadamu.
Jamaa.
Siona hata mgundo ile pale. Kichwa ndio hii hapa.
Ala.
Ama mimi ndio ninaona vibaya.
Wewe ni
Hii ni binadamu.
Wewe sasa si nyinyi wa polisi mshughulike hapa.
Ai, tunashughulika wewe Mr.
Mtapeleka ripoti namna gani? Mtasema namna gani vile mliona?
Mark.
Yes.
I hope unajua sheria. Hatuwezi chukua hii maiti ati tunapeleka kwa mochari without any permit. Si unajua vizuri?
Ehe.
Na sasa mbona unatuambia ati tushughulike?
Sasa lazima
Na sasa
Sasa
permit.
mapame itatoka kwa nani?
nikuulize permit. Permit hii mwili ni ya nani?
Ni ya nani?
Unajua ni ya nani?
Hata kama hatuwezi beba hii mwili tunapeleka, lazima tufanye investigation ya nani?
Unaomba nani permission? Unaomba nani permission?
Basi mfanye hivi, mtafute watu hapa kuja muongee.
Unaomba nani permission? The thing umeambiwa call your forensics wakuja wafanye forensics zao hapa, mjue vitu mnafanya mpeleke hii mwili huko. Sasa wewe unatuambia permit, permit, unaomba mwili permission umbebe.
Ofisa gani? Hapana.
Hii inaonekana muko
Na nyinyi hata msitui.
Hao watu
Sasa nikuulize, unataka turuke?
na maneno.
Kama huyu mwenzako
Kama huyu vile
Turuke tuende.
Nini?
alitoroka. Akirukaga hivi.
Nyinyi kama mnajua hata hii mambo ya hii mwili.
Hata akirukaga hivi.
hata
Ona vile mzee ana dance.
Akirukaga hivi.
Mzee.
Udasi namna gani? Si ndio mlikuwa mnafanya?
hapa kuna mambo.
huyu mzee anahusika na hivi.
Mnatoroka mbio.
Unaona? Akona hata akona furaha.
Akija tukifuata vizuri hawa.
Eh? Wewe unafurahia kuona maiti mzee?
Hawa ndio walikuja wakaweka mwili hapa.
Mzee.
Kwa sasa ile ulikuja hapa, nikuulize, ulikuja kufanya nini hapa?
Hiyo ni ya nani?
Ama
Hebu fungua angalia.
Ulikuja kufanya nini?
tunaenda naye kuandikisha statement.
Ah, nenda nikaandike.
Wewe.
Pia haya.
Leo ni leo na mtoke kwa hii msitu sasa hivi.
Ehe. Haya.
Sasa huyu
Utoe bunduki.
Msipotoka kwa hii msitu leo,
Sasa mnafanya nini? Bunduki inafanya.
Mr.
mtajionea cha mtema kuni.
Wafula.
Yeah.
Huyu ni sauti ya nani?
Yaani umejifanya
Sauti ya nani na
Na hiyo mwili hamwezi fanya
mwili.
Huyu ni Mama Catherine, si ndio?
chochote.
Mwenyewe aonekane ni sauti yake.
Hakuna kenye mtafanyia hiyo mwili bila mimi.
Ni sauti yake.
Lazima nimalizane nayo kwanza, ndio hiyo mwili ibebwe.
What do you mean lazima umalizane nayo kwanza?
atumalizane nayo.
Malizana naye namna gani ati
Unamaanisha nini?
Hakuna njia yoyote yenye mtaweza
ndio ibebwe?
Yaani unajifanya mwili ndio utushtue.
kubeba hiyo mwili. Muachane na hiyo mwili hapo.
Ai.
Wachana na hii mwili, kwani unamjua hii mwili?
Yaani wewe unajifanya hivyo halafu unarudi kufanya nini? Na ndio unanuka.
Mnacheza na mimi.
Na huyu Mama Catherine
Oh.
Mimi ni hatari sana.
anatuchezea aje?
Oh, hii mambo
Okay.
Meaning yeye ndiye ameleta hii mwili hapa.
All right.
Achaneni na hiyo mwili na mtoke kwa hiyo msitu saa hii, saa hii, sasa hivi.
Holy Ghost fire.
Hatuwezi chana hii mwili.
Afisa, si uchukue usukani.
chukua na mshike yeye.
Wewe mzee, wewe ndio ulifichua siri zetu zote na bado unaleta hao watu kwa hii msitu.
We.
Huyu mzee alitoa siri.
Mzee, tokeni kwa hii msitu.
Na
Nilisema huyu mzee kuna vile
Kwanza wewe mzee nakuua.
mimi nitatoa siri namna gani?
yako yeye.
Sasa sikia maneno.
Unaona kitu ametupatia, hajajua ametupatia information tunafaa kuwa nayo.
Ati mambo ya
Amesema nini?
Unaona amesema aje?
Mhm.
Nini maneno ndio anaongea?
Hatuwezi toka na hii mwili hapa hadi amalizie.
Maiti inaweza
Ah.
Unaona?
Mhm.
So hii inamaanisha
Sasa hebu sikia huyu mama.
Mm.
yeye ndo ameweka hii mwili hapa, ako na haja na hii mwili.
Ako na haja nayo.
Unaona?
Okay.
So sisi tukimalizana na hiyo mambo yake,
Tokeni kwa hii msitu.
Mhm.
tufanye mambo yetu na hii mwili, tumemharibia kitu.
Mhm.
Unaelewa?
Oh, yes.
Wewe ndio umeleta hii mwili hapa.
Hii mwili iko na mambo sana.
We, vile mimi nafikiria,
Mambo, iko na mambo gani?
Eh?
vile nafikiria,
Iko na mambo gani?
Wewe huwezi elewa. Tulikwambia ufanye yako, hata sisi tufanye yetu.
Si
nafikiria hivi.
Si unasikia huyu mama amesema nini?
tell us what to do.
Unasikia? Nafikiria hivi.
Nyinyi vijana,
Nini?
Sababu nasikia linatajwa hapa ati mzee.
mtoke kwa hii msitu.
Hmm?
Ati yeye ndiye alikuja kutatua ati.
Wewe Mama Catherine, kama unajua kuna nguvu, jitokeze sasa tuone.
Kenye naenda kufanya saa hii.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi siwezi kuja kutoa siri ya kwetu nyumbani.
Huyu mama ajitokeze. Ajitokeze kama kuna nguvu ajitokeze.
Mbona unajificha?
Jitokeze.
Uanze kusema mzee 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 anafanya nini?
Jitokeze,
Ajitokeze adili na sisi
Mtoke mbali na hiyo mwili kabisa.
Ako wapi?
Ati mzee unasema mzee.
Mtoke, muachane na hiyo mwili kabisa. We achana na toka.
Hii tutafanya kazi. Tufanye hii kazi.
Usiguze, usiguze.
Asigusi.
Usiguze.
Unajua unaweza kugusa useme fingerprint ni nini?
Usiguze. Ai, na yenyewe
Pigia forensics. We Dan.
Jonte.
Wewe Mr. Wafula.
Huyu Jonte naye mbona asikia hata harufu?
Hebu piga na huyu. Hebu piga simu wale wakuje. Piga simu, piga simu.
Hii mnaonekana jiji.
Nyinyi vijana mko na vichwa ngumu sana. Hata bado mnaona maiti, hamshtuki, hamtetemeki.
Wewe ndio
Kudeal na nyinyi. Msipotoka kwa hii msitu leo.
Sasa unataka tuende wapi?
Nyinyi ndio nawaua Next ni nyinyi.
Ukituambia toka, tuambie toka uende hivi.
Mko na vichwa ngumu sana.
Ofisa, piga hiyo
Fanya hivi, ufanye hivi.
Tokeni kwa hii msitu kabisa na msiwahi rudi.
Piga, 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 piga.
Pigia sijui Wilkista.
Piga simu, piga simu wale wakuje.
Ukileta title
Kilpimo.
Mzee, songa pande hii. Mimi
Msiwahi rudi kabisa.
Pigia forensics.
Unaenda wapi?
Piga simu.
Kwa unasikia mwoga unaenda mpaka kwa usa yako nyumba.
Kile kitendo naenda kufanya hapa saa hii hata hamtaamini.
Kitendo kigani?
Kitendo gani?
Chupiga simu pia nyinyi mnafanya nini?
Baada ya kuona mwili bado hamtetemeki.
Pigeni simu.
Unataka tutetemeke?
Unataka tufanye nini?
Sasa yenye naenda kufanya na kuwafanyia hamtaamini.
Mwambie wakuje hapa.
Ndio upepo.
Sikia.
Listen.
Juu.
Hii mwili hatutaachana nayo.
Inakuja hivi.
Si yako.
Wacha kucheka hapa. Na wewe ndio umeleta huku kitu.
Tafuta eh.
Tafuteni.
Piga simu.
Halo.
Eh.
Kiplimo. Yo kurusa iko na mafuta.
Hebu ongea tena.
Yeah? Tumepata mwili hapa. Leta tunataka tuipeleke tuifanyie postmortem. Sawa sawa. Kama dakika ngapi hivi?
Mwambie waharakisha haraka haraka.
Harakisha, harakisha, harakisha.
Nikuulize.
Gari iko na mafuta.
Sasa
Mimi niwaulize tu maafisa.
hakuna haja.
Mumeenda kuchukua mwili mwingine wapi?
Mambo yote.
Tena kwani mna
Kwani nyinyi ni watu wa mortuary?
Wacheni na hiyo mwili kwanza, kurusa ingine iko hapo.
Wewe Kiplimo endea mwili, wewe kate hiyo simu. Niwaulize, Kiplimo ni forensic?
Watu wanakuanga na ujinga gani hawa?
Nyinyi vijana wacheni
Wameenda wapi
Ati kuna mwili ingine umepata ajali pale nini pale umeenda.
tokeni hapa saa hii.
Waachane na hiyo.
We are not leaving. Ufanye kenye utafanya.
Wachaneni na hiyo mwili na mtoke hapa saa hii.
In fact, tushajua sasa kenye tunafaa kufanya.
Wewe mama captain, unataka tufanye nini na hii mwili?
Songa kando usiguze kidogo hata unajua hata mguu ikiguza hiyo kitu watascan hiyo.
Ni we pigieni Pigieni forensics bana. Mnapigia Kiplimo akuja bebe hii kitu na apeleke wapi?
Kiplimo Kiplimo ni driver, ni driver. Huyu ni driver.
Ati ninakuja fanya.
Sasa driver anatusaidia aje?
Driver ndiye atakuja na gari tubebe. Iwezi fanyiwa hapa ni.
Nani atabeba?
Mnajisumbua.
Hii mama iko wapi?
Hakuna kenye mnaweza fanya na hiyo mwili.
Ama nyinyi pia nawachanganya akili.
Kabla
Nani anachanganya?
Hata hawa wanajua ile kile mtu wanafanya.
Huyu mama. Achana huyu mama.
Mimi nawaambia mpigie forensics, mnapigia Kiplimo driver.
Hiyo Kiplimo ndio imesimamia kwenye hii.
Hawa wanajua kile wanafanya.
Naona hii idara. Yeye ndiye amesimamia hiyo.
Twendeni basi. Twende tungoje Land Cruiser kwa barabara.
Na hii mwili si mama captain atachukua hii mwili.
Tuko na hii mwili hapa.
Laiti mngelijua mwenye mna deal na
Hii ni kama haizi
Na mama Catherine jua ya kwamba ukichukua hii mwili
yeye.
Mzee, msema mko na spiritual powers.
shika.
Ati tuko na
Inaweza surround hii mwili ili mama Catherine asibebe bila.
Huyu mzee hajui chochote hapa.
Huyu. Sasa unasema sijui chochote.
Twendeni.
Sasa jibu ya kuwa Bora tugoje huko.
Tukangoje Land Cruiser. Hii kitu inanuka vibaya ba.
Alafu tufanye
Hii kitu itapotea.
Afisa.
Mama Catherine atapotea ni mwili.
Afisa, ama pigia wale jamaa mwingine akuje na ingine.
Hii hawezi toa.
Yeye hawezi toa hapa.
Hii hawezi toa.